Kiwanda kikubwa cha kuzalisha vifaa vya umeme kimefikia hatua za mwisho za kuanza uzalishaji wake na kinatarajia kuajiri zaidi ya watu 1,000 katika ajira moja kwa moja na kufungua kituo cha mafunzo ya kuongeza wataalamu hapa nchini. Kiwanda cha EI Sewed kilichopo Kigamboni, Dar es Salaam, wawekezaji wake ni kutoka Misri na walianza uwekezaji mwaka jana mwishoni, ikiwa ni awamu ya kwanza ya kiwanda cha nyaya kinachotarajiwa kuanza uzalishaji mwanzoni mwa mwaka ujao, ikiwa ni jitihada za awamu ya sita za kuendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Estabela Malisa ana maelezo zaidi.
Ni majaribio ya mitambo katika kiwanda cha kuzalisha vifaa vya umeme kinachotarajiwa kuzinduliwa mwezi huu na kusaidia kukabiliana na tatizo la usambazaji wa nishati hiyo linalotajwa kusababishwa kwa kiasi kikubwa na ukosefu wa vifaa zikiwemo nyaya pamoja na transfoma. Mafundi na wataalam kutoka Misri na nchi nyingine wanaendelea kukamilisha shughuli zilizosalia za ujenzi.
Na kiwanda hichi kimeelezwa ndio kiwanda kikubwa hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki pamoja na Kati, na uzalishaji wao huu utakuwa ni mkubwa wa kuweza kuzalisha vifaa vitakavyoweza kuhudumia hapa nchini, lakini vile vile nchi jirani, ambapo tayari oda ya kwanza imetoka nchini Rwanda kwa ajili ya kupatiwa nyaya kutoka hapa nchini Tanzania.
Cable, transformer, meter, as well as PVC and insulators.
Pia tutakuwa tunazalisha transformer, tutakuwa tunazalisha mita za umeme na maji.
This is the first phase of our manufacturing facility we have here. And we are going to have two manufacturing in the beginning.
Kiwanda cha kebo ambao ni awamu ya kwanza tunategemea kumaliza wiki ya kwanza ya mwezi wa Disemba mwaka huu.
First will be transformer factory operated by February 2022, and we have another meter factory will be operated 2022.
Alafu kiwanda cha transformer ambao ni awamu ya pili tunategemea kumaliza wiki ya kwanza ya mwezi Februari mwaka 2022.
The PVC and insulators will be by mid of 2022. We are expecting our first installation of our complex first phase by mid of
Na awamu ya tatu ambao ndio hiyo kiwanda cha mita tunategemea kumaliza Aprili wiki ya kwanza 2022.
2022. And
Mkuu huyo wa wilaya ya Kigamboni Fatma Nyangasa ameshukuru fursa mpya ya uwekezaji zinazojitokeza katika wilaya yake na hivyo kuongeza ajira na mapato.
Kitakapokamilika kiwanda hiki kitakuwa na uwezo wa kuajiri watu 1,000. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake. Kwa hiyo tumemwomba pia akipata nafasi ndani ya muda huu kuelekea miaka 60, maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, aweze kufika hapa na kuonea matunda ya zile ziara zake ambazo amekuwa akizifanya katika nchi nyingine. Yeye ndio alikutana na wawekezaji hawa na kuzungumza nao vizuri, na ushawishi pia ulitokea pale na wakaweza kuja na kukubali kuwekeza hapa nchini.
Kwa mwezi kiwanda hicho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 1,000 ambapo kwa mwaka ni takribani tani 15,000 pamoja na transfoma 1,500, jambo linaloelezwa kunufaisha wilaya na nchi kwa ujumla.
Wametuahidi kwamba wako kwenye mpango pia, wakati kiwanda kinaendelea kufanya kazi watakuwa na kituo maalum hapo hapo kwenye kiwanda. Hichi kituo kitakuwa kikitumika kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa vijana. Wawekezaji hawa wamekuwa wakichukua vijana wetu awamu kwa awamu na kuwapeleka Misri kwa ajili ya kupata mafunzo, alafu wanawarudisha hapa kupitia mpango huu wa vijana 15 15 kwenda Misri na kuwarejesha hapa waweze kuwa vizuri kabla ya swala zima la uzalishaji wenyewe kuanza.
Kigamboni ina jumla ya viwanda 27 kwa sasa, ambapo mkuu wa wilaya hiyo amesema tayari kuna eneo limetengwa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda 100 vya kuzalisha bidhaa mbalimbali. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.